Mwalimu mkuu wa skuli ya Lumumba Musa Hassan Musa ameiambia ZBC kwamba kwa matokeo hayo wamejipanga kuongeza ushindani na kushika nafasi bora Tanzania, jambo ambalo amesema linawezekana iwapo kutazidishwa ushirikiano kati ya walimu, wazazi na wanafunzi pamoja na wadau wa sekta ya elimu. Ametaja baadhi ya mikakati hiyo ni kuwa na vifaa vya kutosha vya maabara, walimu na vitabu ili kuwawezesha wanafunzi kufanya vyema katika mitihani hiyo.
Changamoto sasa ndio nayo ni kwamba tumekuwa tukishindana na Zanzibar na malengo yetu ni sisi kushindana na Tanzania, kwa sababu Tanzania ina skuli nyingi sana, lakini kwa muda mrefu hatujaingia katika skuli 10 bora wala skuli 100 bora. Kwa hivyo mipango yetu ya baadaye kuanzia mwaka huu tumesema hakuna mshindani wa kushindana na skuli ya Lumumba kwa Zanzibar, kwa maana ya Unguja na Pemba. Sasa mshindani wetu ni skuli zile za Tanzania bara, na hayo ndio mikakati yetu ya mwaka huu, na tumeshaanza maandalizi, na inshallah kwenye nia ipo njia, tutafika huko na inshallah tutafanikiwa.
Mwalimu wa skuli hiyo Bi Fatma Ali Manga kwa niaba ya walimu wenziwe ameshauri Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuendelea kuwachagua wanafunzi wa vipawa na masomo ya sayansi pamoja na kuweka utaratibu wa kuitembelea kujua matatizo yanayoikabili ili iwe kigezo kwa skuli nyingine.
Kwa kuishauri wizara yetu ya elimu, tunawaomba wakituletea watoto ambao wanatuletea ni mchipuo, sababu tunajua kama hii skuli inaletwa watoto wa vipawa na mchipuo wa science, wazidi kuwachuja pindi wanapotaka kuwaleta, ili tuzidi kuwasomesha vizuri na kuweza kuwatoa kama ni vipawa vile vile wanapofika form 4. Na vile vile wasituache mkono, wawe wanatupitia mara kwa mara kutuangalia changamoto zetu ni zipi ili waweze kuzitatua.
Wanafunzi wa kidato cha tano wa skuli hiyo wamesema matokeo hayo yametokana na juhudi zao za kusoma pamoja na ushirikiano, huku wakishauri Wizara ya Elimu kufanya utafiti juu ya skuli nyingine ambazo hazikupata ufaulu mzuri katika mitihani hiyo.
Pia mimi naisihi wizara ihamasishe au ifanye japo utafiti wa skuli nyingine kwa nini zinaanguka sana, sababu kuna skuli nyingine hazina hata division 3 hata moja, mfano skuli ya Mwenge. Pia naiomba wizara ihamasishe sana au ifanye uchunguzi wa kina katika hizi skuli nyingine ili nao angalau zipate ufaulu japo za division 2.
Matokeo kiujumla tumepokea vizuri kwa sababu yanaridhisha. Ukiangalia katika kidato cha pili matokeo sio mabaya. Kidato cha nne pia matokeo mazuri, tuna 1 17, tuna 3, tuna 2 57 na 3 28. Matokeo haya yamepatikanwa kwa jitihada za wanafunzi, mashirikiano ya walimu na wazazi na wizara, kwa sababu skuli kwetu tuna kambi, wametusapoti kwa na kambi, tunakaa tunasoma vizuri tu. Kwa hiyo tunaiomba wizara iendelee kutusapoti, wazazi washirikiane na walimu, tuendelee kupata matokeo mazuri zaidi.
Skuli ya Lumumba imekuwa ya kwanza Zanzibar kwa matokeo ya kidato cha 4 na ya pili kwa matokeo ya kidato cha pili. Ni Juma Mbaruk, ZBC.